Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, ninaomba nirudi na nionekane kwenu siku ya leo kupitia vipindi vyetu vya kwenye akaunti yangu ya YouTube, kama ambavyo nimekuwa nikiendelea kuzungumza na pamoja nanyi katika mafundisho mbalimbali. Na kwa maandalio ya kipindi hiki tulicho nacho, ninatamani leo nianze mada inayozungumzia habari ambazo tutajifunza kwa muda. Ni mimi mtumishi wako John Simoni Masanyiwa wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania hapa Geita. Ninapenda nizungumze na wewe msikilizaji wangu popote pale ulipo, swala linalohusiana na maandalizi na maboresho ya mahusiano ya wanandoa. Maandalizi na maboresho ya mahusiano ya wanandoa. Na katika kipengele hiki au katika mada hii tutaanza na kipengele kinachohusiana na swala la zawadi, kwamba katika maisha kwenye swala la mahusiano kuna vitu ambavyo huwa vinaboresha, huwa vinatengeneza, huwa vinazalisha, kuyafanya mahusiano yaendelee kuwa bora, kuyafanya mahusiano yaendelee kuonekana kuwa yanatija, yanatengeneza furaha, yanatengeneza amani na yanatengeneza hali ya kuwa karibu kwa pamoja kwa namna ya kipekee ambayo tunaweza tukaiona mahali hapa. Kipengele cha kwanza ambacho tunakitazama kwenye maandalizi ya maboresho ya mahusiano ya wanandoa ni kipengele cha zawadi. Nami ningependa kukuambia kwamba zawadi, tafsiri yake kwa sehemu kubwa wengi huifikiria sana katika masuala ya hongo kama rushwa na vitu vingine, lakini mimi ninaitazama zawadi kama kitu kinachofanywa na mtu kuleta mvuto wa mtu anayempenda au mpenzi wake, na ni kitu anachokifanya kwake kwa hiari kutoka moyoni bila kushurutishwa na mtu wala kulazimishwa na mambo mengine ambayo anaweza kuyafanya kwa ajili ya kumfanya mwenzi wake aweze kujisikia vizuri, kufurahia, lakini wakati mwingine kupokea kila ambacho mwenzi wake anamwazia katika maisha yake. Na kwa namna hiyo niangalie vipengele kama hatua au maana kama nne hivi za zawadi, kwamba zawadi inatafsirika vipi kwa mahusiano, kwa watu, kwa wapendanao, kwa watu ambao wanaishi pamoja, kwa watu ambao wameamua kuanza safari ya pamoja katika maisha yao. Moja, huimarisha mahusiano na kuongeza mapenzi ya kweli pindi pale mwenza wako unapompatia zawadi. Na hili ni swala ambalo linahusiana kwa mwanaume na kwa mwanamke, kwamba unapoleta zawadi kumpatia mwenza wako inatengeneza, inaongeza mapenzi ya kweli pale unapompa, lakini pia inaonyesha hali ya kujithamini kwa mpokeaji anaona namna ambavyo wewe unamthamini, namna ambavyo unamwazia vizuri, namna ambavyo unampa kipaumbele katika maisha yake. Kwa hiyo inatengeneza mapenzi ya dhati, inatengeneza mapenzi ya kweli kwa mazingira yanayowezekana kuwepo, lakini inaonyesha viashiria vya kwamba mtu niliye naye ana nia njema pamoja na mimi kwa mazingira yanayowezekana kuwepo, bila kujali zawadi hiyo ni kubwa au ni ndogo. Kwa hiyo inasababisha kuyaimarisha mahusiano na kuyafanya yasiteteleke. Lakini maana ya pili ya zawadi, humaanisha mtu ajisikie kwamba ni sehemu ya alama ambayo inamtengeneza mtu kujikubali, kwamba kuna mtu ambaye moyoni mwake ana uwezo wa kumtengenezea faraja, ana uwezo wa kumtengenezea furaha, ana uwezo wa kumtengenezea kujiamini. Kwa hiyo zawadi huwa ni alama inayotafsiri kwa mpokeaji Kujitambua kwamba kuna mtu ambaye yupo na anafanya kwa ajili yangu, ana uwezo wa kunifurahisha, ana uwezo wa kunipa amani, ana uwezo wa kufanya thamani yangu ionekane, na ana uwezo wa kunionyesha upendo wa dhati katika maisha yangu. Kwa hiyo zawadi inazungumza vitu kwa mtu. Jaribu tu kukumbuka mara ya kwanza au mara ya mwisho wakati mwenza wako anakutumia zawadi. Haijalishi ni ya vocha, haijalishi ni nguo, haijalishi ni chakula, haijalishi ni saa, haijalishi ni simu, haijalishi ni kompyuta, ni kitu chochote kile ambacho siku ile unakipokea ulikitafsiri vipi kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaiona thamani yako kwa mtu yule ambaye mmeanza safari pamoja na yeye katika mahusiano yako, ambayo anaweza kuionyesha kwa ajili yako na kuinua thamani yako, kudumisha upendo wake kwako na kuonyesha namna ambavyo anakupenda katikati ya maisha yako. Kwa hiyo inatengeneza kitu, inatengeneza alama ambayo inakufanya wewe upate faraja, utiwe moyo na utengeneze furaha kutokana na hicho. Lakini namba tatu, zawadi huacha kumbukumbu. Hutengeneza kumbukumbu kwenye moyo wa mtu anayepewa zawadi. Inatengeneza kumbukumbu, yani inakuwa na kumbukumbu ambayo imewekwa katikati ya moyo, katikati ya akili, katikati ya mawazo, katikati ya maisha ya huyu mtu. Kwa hiyo zawadi inamsemesha mtu na kutengeneza kumbukumbu kwenye maisha yake. Kuna watu waliwahi kutufanyia vitu vya namna hii, kumbukumbu lao halijawahi kufutika kwenye maisha yetu. Na ndio maana mahusiano yanapoharibika, mahusiano yanapovunjika, vitu ambavyo vimetengeneza kumbukumbu kwenye maisha yao, wengi huwa wanawahi kuviharibu ili kupoteza hilo kumbukumbu ambalo lingeleta shida kwenye maisha yake. Kwa zawadi hutengeneza kumbukumbu nzuri ya hawa wenza, hawa watu ambao wana mahusiano yao kuweza kuishi katika mazingira ambayo yanakuwa katika namna ambayo ni ya kipekee. Wanapata nafasi ya kukutana kwamba unajua umekutana na mtu wa aina gani, unajua unaishi na mtu wa namna gani. Kwa hiyo wakati mwingine zawadi inaweza kukupa tafsiri ya namna gani una mtu wa aina gani uliye naye, kwa sababu itategemea na namna ambavyo zawadi zitakuwa zinakuja, zinaletwa, zinazungumzwa mbele ya macho yako wakati zikiwa zimekwisha kufika. Kwa hiyo inatengeneza kumbukumbu kwenye maisha yako. Kwa mazingira hayo, naomba nikutie moyo kwamba wewe uliyeko kwenye mahusiano usizione zawadi kama rushwa, usiione zawadi kama danganya toto au kama hongo au kama kifuta dhambi, lakini uione kama zawadi ina uwezo wa kutengeneza kumbukumbu kwenye moyo na akili ya mtu unayempenda. Lakini nne, huonyesha upendo wa hali ya juu kwa mtu, kwa mwenza wako. Zawadi inaonyesha upendo wa hali ya juu kwenye hicho kitendo ambacho wewe unakifanya kukionyesha kwa huyo mwenza wako. Kinamfanya tabasamu, kinamfanya awe na amani, kinamfanya kila alipo ajione kama mtu ambaye amefanikiwa, ajione mtu ambaye ana mahusiano, kuna mtu anayempenda, kuna mtu anayemjali, kuna mtu anayemfikiria, kuna mtu ambaye ana namna fulani anaweza kutengeneza aina ya maisha yake ikapata kuonekana kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Kwa hiyo ninaomba nikutie moyo kukuonyesha kwamba haijalishi zawadi inayoletwa ni ya ukubwa kiasi gani, lakini kinacholeta uzito ni kwamba zawadi ile inatolewa na mtu, inatoka kwenye moyo wa mtu ulioumba kitu gani. Jaribu kuwa makini kuona, kwa sababu kuna zawadi mtu anaweza kuzileta za ushawishi, kukushawishi ili akufikishe kwenye malengo anayoyataka. Lakini ninachozungumzia mimi ni zawadi ambazo zinatengeneza, ni zawadi zinazoletwa na mtu ambaye tayari una malengo naye, tayari umeanza safari pamoja na yeye, tayari una maono pamoja na huyo mtu.
kwenye maisha ulionayo. Kwa hiyo epuka zawadi ambazo zina ushawishi kutaka kukupeleka mahali ambapo sio salama. Mimi ninazungumzia zawadi ambazo zinakutengeneza, kuboresha, zinakuimarisha na zinatengeneza mahusiano yenu kuweza kukaa mahali ambapo yanaweza yakawepo, na zawadi inayotoka kwenye moyo ulio na mapenzi ya dhati kutoka moyoni ndani, ambayo inaonyeshwa machoni. Kwa hiyo ukiona zawadi unauona moyo wa mtu huyu ambaye unampenda kwa namna ya pekee sana. Na kwa sababu kwa upande wa Wakristo kitu chochote cha kimungu huwa kina amani moyoni. Kinapokuja kwako lazima uwe na amani. Lakini kama ni kitu ambacho hakitokani, hakina mazao ya kiroho, mara nyingi huwa hakiwezi kikatengeneza amani katika maisha yako. Na kimsingi ningependa kukuambia hivi kwamba nilijaribu kuzungumza na baadhi ya wanawake wengi. Wanasema habari ya kwamba ni kweli wanawake wanapenda zaidi sana kupewa zawadi. Wanapenda sana kupewa zawadi. Japo kwa sehemu na wao wanatoa zawadi. Na ninawashauri kwamba na ninyi wanawake pendeni kuwapa zawadi wenza wenu kwa mazingira yale ambayo yanawezekana kufanyika kuwepo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunapotaka kuangalia swala hili ni kwamba wanawake wanapenda sana kupewa zawadi, na mara nyingi haina gharama. Haimaanishi kwamba mwanamke ni lazima apewe zawadi ya mamilioni. Hapana, ni zawadi ya aina yoyote kulingana na kipato cha mwenza wako alivyo. Kwamba mwenza wako ana kipato cha namna gani, ana uwezo wa kukuletea zawadi ya aina yoyote na ukaipokea. Na ni kweli sehemu ya maisha ya mwanamke anapenda zawadi nyakati zote. Na ndio maana hata kama umempa duka, hata kama umempa biashara, bado anatamani kuona unamnunulia vocha, unampa hela ya kwenda kusuka, una uwezo wa kuzungumza na yeye, kumpromise vitu mbalimbali kwa namna mbalimbali ambayo inawezekana kufanyika kuwepo, badala ya kusema kwamba nishakupa mtaji, unaweza ukaendelea na mtaji wako kwa mazingira. No, ni kweli umempa mtaji, lakini anafurahia sana kusikia vitu ambavyo vinakuwa vimeletwa na mwenza wake. Umemnunulia nguo, pengine labda hata kama ni nguo za ndani, hata kama ni kiatu, pete, cheni, vitu vya kawaida ambavyo vinaweza vikawa vya gharama kiasi. Sio lazima kuna cheni zenye gharama kubwa, lakini unaweza kununua cheni ambayo ina gharama ya wastani kwa mazingira yaliyopo, na unapaswa kujua mkeo anavaa saizi gani na mumeo anavaa saizi gani. Ni vizuri kumletea zawadi. Mama, mwanamke anapenda zawadi. Mpe furaha mkeo au mmeo, mpatie furaha wakati huu, ili aishi akijua ana mtu anayeishi naye kwenye maisha yake. Kuna watu mara nyingi huwa wanasubiria kwamba mpaka wapate hela nyingi ndipo waweze kutoa zawadi kwa wenza wao. Nikwambie mpendwa, hapana. Kidogo ulichonacho kinatosha kuwa zawadi kwa mazingira ambayo yanawezekana kufanyika kuwepo. Namna ambavyo Mungu anaweza kukupatia, hicho ndicho kitu ambacho unaweza kukifanya. Hata kama umeenda kwa jirani ukatengewa mayai mawili ya kanga, ukayala, ukara moja halafu moja ukalitunza, na ukatoka nalo hapo kwa jirani, ukaenda nalo mpaka nyumbani, ukaenda kumpa mwenza wako, ni zawadi hiyo. Ni namna gani jinsi ambavyo umeonyesha kumthamini na kumpa nafasi hiyo. Na hiki ni kitu ambacho kinatengeneza mahusiano yanaboreka na yanazalisha chemichemi ambazo zinawafanya hata mnapohitaji kumwabudu Mungu, kumtumikia, kufanya shughuli za kiuchumi, maendeleo, ajira na shughuli mbalimbali, mnaweza mkazifanya vizuri kwenye mazingira ambayo ni ya kawaida bila shida. Kwa nini? Mtakuwa mmetengeneza mazingira ambayo yana amani, yana mzunguko mzuri, yanamruhusu hata Mungu kujihusisha pamoja na maisha yenu. Zawadi ambayo unaona itamfurahisha, ilimradi tu zawadi ile iwe inatoka moyoni, iwe imebeba, ina uwezo wa kipato chako, lakini pia iwe imebeba kutoka kwenye amani ya moyo wako, na iwe imetengenezwa kabisa katika moyo wenye tabasamu na mapenzi ya dhati.
Kwa hiyo unamnunulia mmeo au mkeo kitu chochote. Unaweza ukamwandalia mmeo zawadi ya chakula kitamu anachokipenda, ukamwambia mume wangu, nina surprise, nimekuandalia chakula kitamu ambacho leo ni kwa ajili yako, ni special kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Na wakati mwingine vitu kama hivi unaweza ukavifanya hadharani mbele ya watoto, ili watoto waweze kujifunza pia kuona namna gani mnaishi wewe na mmeo, wewe na mkeo. Lakini wakati mwingine kuna vitu ambavyo unaweza ukaviandaa na ukaviweka chumbani. Akifika chumbani atakuta zawadi umemwandalia, pengine chakula umekiandaa ukakiweka kule. Kwa hiyo anafika, unampatia chakula, anakula, anamaliza kula, na wakati anakula unakula pamoja na yeye, huku ukitafsiri hiyo zawadi yake kwake kwa namna ya kipekee ambayo huwa inakuwa. Ninaona mara nyingi kwa mazingira kama haya kwamba umemnunulia mwenza wako nguo za ndani ukazileta, na baada ya kufika ukampatia na ukamuomba azivae. Baada ya kuzivaa, wewe ukawa wa kwanza pia kuziappreciate, na yeye uliyemletea pia anakuwa ni mtu ambao pia anaziappreciate, na baadaye utamuona furaha yake ilivyo kubwa, atakukumbatia na kisha atasema maneno mazuri ya furaha yanayoonyesha kuridhishwa na kile ulichomfanyia kinachoundwa na kutengenezwa na zawadi. Na hii kuitengeneza mahusiano kwa mume na kwa mke huwa inatengeneza katika mazingira ambayo yanaweza yakakaa vizuri. Lakini pia sio tu zawadi iwe ni vitu. Naomba mnielewe watu mlioko kwenye mahusiano. Zawadi nyingine ambayo ni ya muhimu, mtu yeyote anaweza kuitengeneza, anaweza kuifanya na kumpa mwenza wako, ni kumwambia mwenza wako maneno matamu, maneno mazuri, maneno yanayovutia. Mfano, ukiangalia wimbo ulio bora na sura ile ya kwanza mstari wa 15 unasema hivi: tazama u mzuri mpenzi wangu, u mzuri, macho yako kama ya hua. Kwa hiyo unaona kwamba wakati mwingine zawadi watakatifu sio lazima uwe na vitu, una uwezo wa kumpa zawadi ya maneno matamu. Badala ya kumwambia lione, badala ya kumwambia mpumbavu wa mwanamke, badala ya kumwambia mjinga wa mwanaume, tafadhali mwambie maneno mazuri, mwambie maneno matamu, mwambie maneno ambayo yatamvutia, yatamtia moyo. Maana ametembea kote kula, amevunjwa moyo, amekatishwa tamaa. Akikutana na wewe, wewe ndiye unamzungumzisha maneno mazuri. Baba amehangaika, amerudi bila pesa nyumbani, na huko amekutana na maneno ngangali, amefanya kazi, pengine amedhulumiwa. Akirudi nyumbani unamkumbatia, unamwambia wewe ndiye mwanaume wa ndoto yangu, wewe ndiye mwanaume ninayekutegemea. Pole, umesafiri na mihangaiko mingi, haujafanikiwa. Mume wangu, mwamini Mungu, tutapata. Kama hajakupa leo, kesho atakupatia. Mimi nipo, ninakuombea. Mshukuru Mungu, muombee, mwambie maneno mazuri matamu yanayoweza yakamtia moyo kwa mazingira yale ambayo yanawezekana kufanyika kuwepo. Ukiangalia wimbo ulio bora, hiyo sura ya 4, kuna maneno mazuri pale yanafanana. Anasema, tazama u mzuri mpenzi wangu, u mzuri, macho yako ni kama ya ua nyuma ya barakoa yako. Nywele zako ni kama kundi la mbuzi wakijilaza mbavuni pa mlima Gilead. Meno yako ni kama kundi la waliokatwa manyoya wakipanda kutoka kuoshwa. Ni maneno mazuri. Ukiangalia mstari wa 5 mstari wa 3 unasema, midomo yako ni kama uzi mwekundu na kinywa chako ni kizuri. Mashavu yako ni kama kipande cha komamanga nyuma ya barakoa yako. Mstari ule wa 5 unasema, maziwa yako mawili ni kama wanapaa wawili ambao ni mapacha ya paa wakiisha penye mnyoro. Kwa unaona namna ambavyo kuna maneno mazuri. Ukiangalia mstari wa 7 unasema, mpenzi wangu huu mzuri pia pia, wala ndani yako hamna hila. Nikuombe, unapokuwa unaishi kwenye mahusiano, una mume una mke, jitahidi kuzungumza maneno mazuri matamu.
Na mwanamke, kama mmeo anajitahidi kukusemesha kwa maneno mazuri, jitahidi kuonyesha mwitikio wa hayo maneno ya kushitue. Usiambiwe neno na mmeo ninakupenda halafu wala hata usishtuke kitu chochote. Unamkatisha tamaa. Unaposikia anasema, anarudia mara mbili mara tatu nakupenda, basi onyesha mwitikio wa kicho kinachoelezwa juu yako. Kwa maneno mazuri, maneno matamu pia ni zawadi ambayo mtu unaweza ukampa mwenza wako. Jenga tabia ya kujisikia vyema kumzawadia mwenza wako, sio tu fedha bali maneno matamu, kwa sababu yenyewe yanapatikana muda wote, hayajali hali ya kiuchumi, yanaweza kuwa pamoja na wewe. Lakini zawadi nyingine katika mazingira hayo si tu kwa maneno, kuna zawadi moja ambayo pia huonekana ni kubwa zaidi kuliko zawadi zingine. Ni zawadi ya wewe kuwa mwaminifu kwake katika mambo yote. Epuka maneno na vitendo vinavyoweza vikaumiza moyo wa mwenza wako, kwa kutunza thamani ya utu wake, heshima yake mbele za Mungu, mbele za familia, mbele za jamii na mbele za watu wote wanaomzunguka. Kwa hiyo hakikisha unamzawadia mwenza wako uaminifu bila kujali uko mbali, bila kujali hauko karibu na yeye, bila kujali unaishi mahali gani, na muda wowote hakikisha wewe unamtengenezea mwenza wako zawadi ya uaminifu machoni pake. Acha kuvutwa na vitu vya watu wengine. Na hata kama kuna changamoto kwenye familia yenu, jitahidi kumtengenezea zawadi ya uaminifu mwenza wako, kitu ambacho kitawasaidia hata kufikia malengo ya kuzimaliza changamoto ambazo zinawakabili kwa mazingira ya kwenu ya kawaida ambayo mlionayo. Kujali na kumsikiliza, kutenga muda na kuwa naye na kumpa kipaumbele, kumtetea mbele za watu. Kuna wakati mwingine wenza tunakosa muda wa kuzungumza na wake zetu na waume zetu. Tenga muda, pengine huo muda mumeo anakuhitaji wewe, muda huo ni muda wa kwenda kwenye vikoba na anahitaji kuzungumza na wewe. Wewe unathamini vikoba zaidi kuliko huo muda ambao mumeo anakuhitaji. Kumbuka vikoba kuna muda vitavunjika, mumeo bado yupo. Mkeo anahitaji kuzungumza na wewe, na wewe unawahi kwenye vikao vya harusi, madamu ni mwenyekiti, unawahi kwenye vitu ambavyo vinaweza kukusubiri kwa wakati mwingine. Mpe kipaumbele mkeo, hiyo ni zawadi. Maana kumpa kipaumbele, kumsikiliza, kutenga muda wa kuwa pamoja na yeye ni swala ambalo linakaa vizuri, na kumtetea. Kuna wakati mwingine kuna changamoto zinainuka kwenye familia, zinainuka kwa ndugu na jamaa na kwa watu. Unapaswa kuwa upande wa mkeo, unapaswa kuwa upande wa mmeo, hata kama kakosea mbele za wale watu, unapaswa kuwa upande wake. Mtakapokuwa mmebaki wawili, utamweleza mwenza wako kwamba hiki kitu hakijakaa vizuri, kimetuharibia 1 2 3, lakini sio kuanza kumdhalilisha mbele ya mtu mwingine. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujali, kusikiliza, kutenga muda na kumpa kipaumbele mwenza wako kwa mambo mbalimbali. Muda wowote akikuhitaji, hata kama uko dukani, funga duka, nenda kwa mwenzi wako, anakuita. Haupaswi kumuuliza maswali, kuna nini, kuna matatizo gani, mbona muda sio mfupi umekuwepo hapa? Mwambie hapana. Mwenza unanihitaji, mwambie unanihitaji, yes, nataka nije, ndio. Kuna umuhimu wa mimi nifike kwako? Anakwambia ndio, kuna umuhimu wa wewe, nataka nikuone uje. Utaenda, hata kama ni kazi utaiacha kwa muda, utakwenda kumuona mwenzi wako. Hiyo ni kumpa kipaumbele. Usithamini kazi ambazo kesho zipo. Mpe nafasi mwenza wako leo anapokuhitaji kwa wakati huo, bila kujali vitu vingine vyote vinavyokuzunguka kwenye maisha yako. Katika mada hii ambayo nimeanza nayo kwa leo inayohusiana na masuala ya zawadi, kuna vitu ambavyo unatakiwa kuviwekea mambo ya kuviangalia kwa umuhimu katika swala la mahusiano. Ni vitu ambavyo unatakiwa kuviangalia kwa umuhimu, kwamba mwanandoa, hasa wewe ambao ni Mkristo, tambua Ya kwamba dhambi zote zinalingana mbele za Mungu. Dhambi zote zinalingana mbele za Mungu, na hivyo mwenza wako akikukosea, pamoja na mazuri aliyoyafanya, akikukosea kwa sababu ni binadamu, unawajibika kumsamehe. Hakuna dhambi ambayo mwanadamu anaweza kuifanya isiyosameheka. Kwa hiyo tengeneza, jituni mapema akili yako, uisemeshe akili yako kwamba kuna muda mwenza wangu anaweza kukosea, kuna muda ninaweza kumkosea mwenza wangu. Kwa hiyo uweke hilo dirisha, uweke huo muda kwamba muda ukifika, ikitokea hali hii, si kwa makusudi, lakini inaweza ikatokea kwa sababu sisi ni binadamu, tuna mapungufu. Wakati mwingine inaweza ikasukumwa na asili zetu kule tulikotoka. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba tunakuwa radhi kuyaona mambo ambayo yanaweza yakasimama katikati ya maisha yetu kwa namna ya kipekee sana, ili kupata nafasi ya kuweza kusameheana. Biblia inatuonyesha vitu vingi sana, hasa katika maisha yetu ya kila siku, ambayo ni muhimu kuyaona pale tunapokuwa tunahitaji kutambua, tunapohitaji kufahamu, tunapohitaji kuelewa. Ukiangalia Mathayo sura ile ya 7 na mstari ule wa 12 unasema, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyo tuwasamehevyo wadeni wetu. Kwa hiyo swala la kusameheana lipo, unapaswa kulitambua, kulifahamu kwamba lina uwezo wa kutokea katikati ya furaha, katikati ya uzuri, katikati ya safari ya mahusiano yenu inaweza ikatokea. Lakini ukiangalia Mathayo sura ile ya 6 na mstari wa Mathayo sura ya 6 Mathayo sura ya 6 na mstari ule wa 31, Biblia inasema hapa neno moja zuri kwa namna ya kipekee ambayo linakuwepo kwamba msisumbuke basi mkisema tule nini, tunywe nini, au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anayajua kuwa mahitaji hayo yapo. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa tuweke kipaumbele kwenye vitu ambavyo pia vinaleta maslahi ya Mungu. Tusiangalie vitu ambavyo vinaleta maslahi kwetu kwa mazingira yanayo, kwa sababu mwenza wako anapokosea, unapochukua hatua ya kumsamehe na kuendelea kuishi, maana yake mnatengeneza ufalme wa Mungu, mnampa nafasi Mungu kwenye maisha yenu badala ya kumpa nafasi shetani. Lakini pia haimaanishi mtu akitenda dhambi inakusukuma kwamba basi huyu mtu huwezi kuishi naye au ataendelea kuishi katika dhambi. Hapana. Kutenda dhambi sio sababu ya kumfanya mtu asiishi maisha matakatifu. Tunatenda dhambi na tunaachana na dhambi na tunaendelea kuishi maisha matakatifu mbele za Mungu na mbele za wenza wetu, na Mungu anatubariki na kuturidhia maisha yetu kwa namna ya kipekee ambayo Mungu anaweza kuifanya kama baraka kwenye maisha yetu. Kwa tutamani kuyaona maisha matakatifu kuwa ni sehemu ya utumishi tunaopaswa kuwa nao wakati tunaendelea na mahusiano. Lakini pia wanandoa, tutoe dirisha la kujifunza. Tunapokuwa tunaishi kwenye mahusiano, tutoe dirisha la kujifunza, kupokea vitu vipya, kumpa nafasi Mungu, kuishi maisha ya kujua kwamba ndoa ni utumishi ambao Mungu ameweka kwenye maisha yetu, na kama utumishi mwingine ulivyo unavyotazama mbele za Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kuhakikisha kwamba sisi kama wanadamu tumepewa kutumika katika taasisi ya ndoa. Katika taasisi hii tunapaswa kufanya vizuri na kuhakikisha kwamba tunaaminiwa na watu wengine, ili na wengine nao waweze kujifunza kupitia maisha yetu tulionayo. Mpendwa, nikutie moyo kwa hatua hii ya leo ambayo tumeizungumza pamoja na wewe na kukuonyesha ya kwamba maandalizi na maboresho katika mahusiano ya wanandoa Tumezungumzia kipengele cha zawadi. Tamani leo kwa wakati huu ambao Mungu amekujalia kukupatia, nikutie moyo na nikuombe ya kwamba kama una muda mrefu haujanena maneno mazuri kwa mkeo, tafadhali ninaomba leo mahali ulipo, hata kabla hujafika nyumbani, mtumie message yoyote nzuri, hata kama itamshtua, lakini mtumie tu, mwambie unamisi maisha yako, unamisi kumuona, unamisi kujua, unamisi ukarimu wake, unamisi ucheshi wake na vitu vingine vizuri ambavyo unaweza ukaanza kuvifanya leo. Lakini pia unaweza kwenda na zawadi yako, kumpelekea zawadi yoyote unayoiona mama, baba, unaweza kumpelekea zawadi mwenza wako kwa kadiri jinsi mazingira yako yanavyokuzunguka, ili kutengeneza mahusiano yenu yawe na maboresho na Mungu apate kutukuzwa. Naomba nikutie moyo kwamba Bwana anaweza kutenda mambo makubwa kupitia tukio na maisha ya zawadi kwenye maisha yenu kama wenza. Mpendwa, naomba nikukaribishe katika dawati la mashauriano na mazungumzo kwa kunipigia simu namba 07 14 52 14 12, 07 14 52 14 12 au 0782 17 86 72. Bwana akubarikie sana na nikutakie siku njema. Karibu katika vipindi vitakavyoendelea.